Mwezi mmoja baada ya Rais William Ruto kumteua aliyekuwa kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Japeth Koome kama Inspekta Jenerali mteule wa polisi, Koome sasa ameratibiwa kufika mbele ya kamati ya bunge kwa ajili ya msasa. Koome atatakiwa kuwasilisha stakabadhi zake halisi za kitambulisho, elimu na kazi kwa ajili ya kukaguliwa na kamati hiyo. Kulingana na karani wa bunge la kitaifa Sarah Kioko, Koome pia atatakiwa kuwasilisha vyeti kutoka mamlaka ya ushuru nchini KRA, idara ya upelelezi wa jinai DCI, tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na bodi ya utoaji mkopo wa elimu ya juu nchini HELB kwa kamati hiyo. Msasa huo utaendeshwa ukizingatia sheria ya idara ya polisi, bunge na uteuzi wa maafisa wa umma. Koome akiidhinishwa na bunge atachukua wadhifa huo kutoka kwake Hilary Mutyambai ambaye alikwenda likizo ya mwisho. Koome ambaye alikuwa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nairobi ndiye kamanda wa sasa wa chuo cha kitaifa cha huduma ya polisi cha Kiganjo. Koome ni afisa wa polisi ambaye amepanda daraja hadi kufikia mkaguzi mkuu msaidizi mwandamizi wa polisi. Alihudumu kama afisa mkuu wa polisi katika chuo cha polisi cha Central jijini Nairobi na kamanda wa eneo la Nairobi. Baadaye Koome alihamishwa hadi makao makuu ya polisi kuhudumu kama naibu mkuu wa naibu inspekta jenerali wa polisi Edward Mbugua.